Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أول شيء نقول الحمد لله رب العالمين لئن شكرتم لأزيدنكم. Faridha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Yeye ndiye alituwafikisha tukaja kwenye nyumba yake tukufu, bait min buyutihi jalla jalalu amma nawalu, inna buyuti fil ardi almasajid umaruha zuwaruha, nyumba za duniani hapa za mwenyewe subhanahu wa ta'ala misikiti, na nani wanojenga? Wanaoingia kwenye nyumba hizi wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, alhamdulillah rabbil alamin. Na leo kipenzi chetu Sheikh Othman Maalim na Sheikh Rashid Ashukeri mnamfahamu hapa, na mzee wenu, ami yenu, babu yenu, kaka yenu Khalfan bin Salim bin Khalfan Al-Adawi. Takriban leo inshallah itakuwa khitamuhu misk, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Leo Sheikh Othman Maalim utakuwa muhadhara huu wa mwisho kwa rihla hii alokuja safari hii, na inshallah atakuja na atakuja na atakuja na atakuja na mashekhe wengine vile vile. Wote mashekhe tunawapenda duniani madamu wanasema qala Allah wa qala Rasul. Kwa hivyo inshallah naam.
Tunajaribu aongeze muda, tunajaribu aongeze muda.
Naam. Naam. Tunajaribu inshallah kama nilivyodokelewa hapa na Sheikh Rashid, tunajaribu inshallah kuongeza muda inshallah bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala, dua zenu ukaongezeka muda, kwa hivyo ataendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kama hajaongezeka alkhair ma ikhtara Allah subhanahu wa ta'ala, anta turid wa ana urid wa Allah subhanahu wa ta'ala yaf'al ma yurid. Huu muhadhara wa leo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hatujasema subject au mada wala anwani au muhadhara, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara huu uwe sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nas jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha wa ma dhalika ala Allah biaziz. Muhadhara inshallah atazungumzia kuhusu habari ya ndoa na mambo yanopitikiana kwenye ile ndoa. Takriban 30 dakika atafanya yeye, na mzee wenu kaka yenu Khalfan Al-Adawi atapewa 10 daqaiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas na sidq na husnul khatima. Barakallahu fikum wa fina. Tusikilize muhadhara sasa hivi. Marhaba na Sheikh Othman Maalim, tafadhal Sheikh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Allahu akbar.
Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
Allahumma ja'alna min al-faizin.
Amin ya rabbil alamin, amin.
Ikhwata al-imani wal-Islam, hizi aya tulizozisoma kule kwetu Unguja na Pemba na Dar es Salaam, ukizisikia vijana wanasema leo anakabidhiwa mtu. Basi kwa sababu darsa yetu ya leo ni ndoa na changamoto zake, tumeona tuanze nazo, lakini hakabidhiwi mtu hapa leo, tunanasihiana. Na hizi nasaha napenda kuanza na muomba Allah zinifikie mimi kabla ya kuwafikia ndugu zangu, zinifae mimi mzungumzaji kabla ya wenye kusikia, kwa sababu dobi huwa lengo lake kubwa anapopelekewa nguo ni kumfurahisha mteja wake, kesho alete tena na tena na tena. Lakini cha ajabu, anapomfulia nguo zake mikono yake ndio hutakata zaidi kuliko zile nguo alizoletewa. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe takwa na tuwe mstari wa mbele katika yale ambayo tunayahimiza.
Amin.
Walladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyyin katabibin yudawi an-nas wa huwa alim. Basi ndugu zangu, ndoa ni kitu kikubwa. Inatosha tu pale kwamba Allah alipomuumba baba yetu Adam anasema wa khalaqa minha zawjaha. Hakutosheka kwamba amuumbe Adam peke yake, akamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka.
Zawjuka. Inshallah.
Ya Adam uskun anta wa zawjuka, kaa wewe na mkeo na mwenzako na mwenza wako. Hii ilikuwa ni indication kwamba mwanamume yoyote ili apate nafaka au furaha au saada au wepesi, lazima akae na mwenzake katika halal taban. Na ndoa ni stara, kama vile nguo zinavyotustiri, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ndoa ni furaha na utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndoa ni saada. Mtume anasema arba'un min as-saada, almar'atu as-salihah, akataja walmarkabu as-salih waljaru as-salih mpaka mwisho wa hadithi. Lakini ndoa pia ni tiba. Kama mtu ana mwanawe amempeleka hospitali hii akampeleka ile, lakini mpaka mwisho hajapata tiba ya maradhi yake, hebu amuozeshe kama ni wa kike au amuozeshe kama ni wa kiume, huenda ikawa tiba yake iko katika ndoa. Lakini pia ndoa ndio tabia ya mwanadamu. Mtume wetu ameoa na sisi tunakwenda huko huko kuitimiza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana aliwalaumu wale waliosema kwamba mimi nitafunga maisha, mimi nitasali maisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema la, mimi ninasali na pumzika, nafunga nakula. Faman a'rada an sunnati falaysa minni liannani atazawwaju an-nisa. Watukufu wa Islam, ndoa ni kitu kikubwa, inatosha pale Allah aliposema katika Suratu Nisa, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha.
Allahu akbar.
Ameitaja Allah ndoa kwamba ni mithaqun ghalidh, ni mkataba mzito. Umekubali? Umekubali, naam, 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 naam. Alafu unafikiria ni kitu chepesi? Sio kitu chepesi, ni mkataba mzito, ni mzito, ni contract nzito, ahadi nzito unachukua wewe pale, na inatosha kwamba ni kifungo kitakatifu ndoa, kwa sababu Mtume alituambia inna shaitana yadau arshahu fil ma ay ala alma thumma yabuthu sarayahu, shetani anaweka kiti chake kule baharini, Kisha anawatuma wanajeshi wake, watoto wake, anasema fa aqrabu minhu manzilatan a'dhamuhum fitna, yule atakayempenda sana shetani katika wale watoto wake na majeshi yake ni yule mwenye uharibifu mkubwa kwetu sisi. Fayati ahaduhum wa yaqulu fa'altu kadha wa kadha. Mtume anasema huja wakatoa takrir na ripoti kwa mzee wao huko, mwingine akasema nimefanya kadha wa kadha, nimeharibu kadha wa kadha, nimefanya hivi na vile, lakini hashughuliki shetani kwa yale anayoambiwa, na mwisho umwambia ma fa'alta shay'an, ulichokifanya si chochote si lolote. Lakini anasema indama yati al-akhar wa yaqulu ma ziltu bi fulanin hatta farraqtu bainahu wa baina zawjatihi, mimi sikumwacha fulani mpaka nikamfarikisha kati yake yeye na mwenzake na mkewe, nimewagombanisha, talaka imetoka, hakuna tena mume wala mke pale, ugomvi mtindo mmoja. Anasema Mtume, shetani mnyanyuka akamwambia wa ni'ma ant, ni'ma ant, ni'ma ant, akamkumbatia na akampa congratulation kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo kuvunjika kwa ndoa ni furaha kwa shetani, na inaelekea siku hizi shetani huwa na furaha sana, kwa sababu nisba kabira ya talaq katika miji ya Kiislamu, hadith wala haraj kama wanavyosema. Lakini pia kifungo hichi ambacho kinavunjika kinafurahisha mashetani na maibilisi. Ujue kwamba hapo kuna mambo ambayo sio ya kawaida yanatokea. Ikhwata al-iman wal Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea misingi madhubuti ili ndoa zetu ziwe nzuri na tuweze kuitatua migogoro inayotokea pale.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna jambo lisilokuwa na migogoro, hasa jambo la ndoa, kwa sababu ni maisha. Yule unayekwenda kumuoa kijana huwa ana tabia zake kutoka kwao, na wewe una za kwako kutoka kwenu. Sasa mnakwenda kuoanisha sio tu kiwiliwili na nafsi na moyo, mpaka tabia. Sasa yule ana za kwao na culture yao, na huyo ana za kwao, zinakuja zinagongana pale, ndipo panapokuwa na mripuko baadaye. Kwa hiyo kunahitaji mtu awe mudajjaj, awe amezungukwa na ngao mbalimbali za kuweza kuhimili yale ambayo yatatokea pale, kuharibika na misukosuko mbalimbali. Sasa akatuambia Mtume kutokea mwanzo tuwe werevu wa kuchagua na tuangalie misingi madhubuti ya kwenda kuweza kuanzisha safari ambayo haitokuwa ima na matatizo makubwa au tutaweza ku overcome zile problem au matatizo ambayo yanatokea. Qadhi ibn Abi Maryam, qadhi wa Mar bilad ma waraa an-nahr, siku moja alienda kwa jirani yake ambaye ilikuwa sio Muislamu, yaabudu an-nar, mahawa majusi. Akamwambia, jitu astashiruk, nimekuja nataka ushauri kwako. Ghadan sauzawiju ibni, kesho nataka nimtafutie mtoto mke, kwa hiyo nataka unipe ushauri kuhusu habari ya kumuozesha kijana wangu, nimuozeshe nani? Yule majusi akashtuka na kushangaa, ana majusiyun a'budu an-nar, wewe ni qadhi ambaye kullu nnas yastashiruna, na wanakuja kwako kukuomba ushauri, yastaftuna, wanaomba fatwa. Wewe unakuja kwangu na niambia nikupe ushauri, nitakupa ushauri gani mimi na wewe unajua kwamba mimi dini yangu sio kama yako? Akamwambia, wallahi utanipa ushauri, naomba ushauri wako. Akamwambia, basi kama umesisitiza na kuambia hivi, inna raisana, yani Kisra, kiongozi wetu sisi majusi mafursi, kana yakhtaru almal. Katika masala haya ya ndoa alikuwa yeye anaangalia pesa zaidi, mali zaidi. Palipokuwa na mali wewe jitose, palipokuwa na mali wewe ndo chagua mke pale. Wa inna raisa an-nasara, yani Kaisar, kana yakhtaru aljamal, yeye alikuwa anachagua uzuri, mrembo ndo akuolewa, mwenye sura mbaya achana naye. Wa inna jahiliyat al-arab kanu yakhtaruna alhasaba wan-nasab, Na enzi za ujahilia kabla ya Uislamu au kabla ya Mtume Muhammad, Waarabu wale wa zamani walikuwa wanaangalia mlango, yani nasaba na koo. Wa inna raisakum Muhammadan kana yakhtaru ad-dina wal khuluq.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema na kiongozi wenu nyinyi, anajua yule majusi, mtume wenu alikuwa anaangalia tabia na dini. Fandhur bi ayyihim taqtadi. Kama unataka nasaha kwangu, tizama katika hawa niliyowataja, wewe utamfuata nani?
Allahu akbar.
Yule bwana akaondoka pale, ni qadhi quda, chief justice, lakini kataka kuangalia watu wanafikiria vipi katika hii dunia. Si kwamba hayajui yale Mtume anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, na si kwamba sisi hatuyaoni, lakini nyoyo zetu zina mili pahala pengine. E bwana, yule hana dini. Mimi kama baba hamjaniozesha yule, mimi nitajinyonga. Yule mwanamke yule hana dini, huyo huyo namtaka. Uone namna alivyokuwa mrembo na mzuri, can't live without her, siwezi kuishi bila yeye. Yule ni zaujatu ahlami. Hey bwana, kule hakuna akhlaq wala. Na mara nyingine mtu hujipa moyo akisema, baba niozesheni hivyo hivyo, atakwenda kusuluhu mbele ya safari, tamrekebisha. Si mimi nimesoma alhamdulillah, tamrekebisha mbele ya safari. Anamuoa, badala ya kumrekebisha anarekebishwa yeye, anakwenda. Hii ni kwa sababu ya mtu kuchagua vile vitu ambavyo vya vituko vituko. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadith, tunkahu almar'atu li arba'i lijamaliha limaliha lihasabiha lidiniha fadhfar bidhati din taribat yadak. Maarufu hadithi, mwanamke huolewa kwa mambo manne, yani ulimwengu umekuwa hivyo, mali yake, uzuri wake, hasab na nasab na dini yake, akhlaq. Kwa hiyo wewe Muislamu, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na si kwamba ukioa mwenye dini ndo hakutokuwa na ihtikakat, almashakilu juz'un min alhaya, ila wewe uliyekuwa na dini utaweza namna ya kuyasolve yale matatizo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika ahadith kwamba istausu bin nisai khaira, yani utlubu alwasiyata min ba'dikum ba'da. Kila mkikaa, kama mnaweza kuzungumza jambo la kuhusu wanawake, mwambie mwenzako unayemwona ana khibra kubwa katika majali hiyo, hebu nieleze nini ndoa, nini mke. Sidhani katika sisi kama tumepata bahati ya kutembelewa na vijana ambao wanataka kuoa mwezi ujao, kwamba nimekuja babu Khalfan, Sheikh Khalfan Al-Adawi, naomba nipe khibra yako, mke ni nani, yuko vipi? Sijui kama umebahatika Sheikh Rashid Kheri kupata vijana kama hawa wanakuja kuomba nasaha, au wasikilizaji, ndugu zangu, tunapata vitu kama hivi, wanajiona kwamba kila kitu wanakijua watoto wa siku hizi. Mke pia unatafuta kwenye Google, mke kuposa pia anatafutwa kwenye Instagram. Ndoa ndipo pale hatimaye zikawa zina expire date. Ndoa ina expire date, ikifika hiyo salahia yake labda mpaka ifanyiwe tajdid tena, tuongeze miezi mitatu miwili, basi. Akifika akiamua kuondoka, huyo ataondoka. Na kuna wanawake wengine wasema mimi siachwi, mimi naacha ninyi wanaume. Kwa hiyo talaka mimi nakupa, mimi nishaiandika, bado wewe kutia sign, tunaenda pale, iko pale, katie sign, niende zangu. Lakini kile ile misingi mizima ambayo siku zote tunaambiwa na mashekhe hatuioni katika ndoa. Si kwamba Qur'ani haikusema kweli, waman asdaqu min Allahi qila, ni sisi hatujawa katika ile istiqama inayotakiwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwanamke ni ayatun min ayati llah. Funga macho ufikirie, kama dunia ingekuwa haina mke, haina wanawake, tungeishi vipi? Na kama ingekuwa haina wanaume, nyinyi wanawake mngeishi vipi?
Kwa hiyo tunahitajiana sote. Sasa mimi leo nataka nizungumze vitu viwili tu katika hukuku ambazo tunazisikia kwa mashehe zetu, lakini hizi huwa zinatatua sana matatizo ya ndoa kama tutazijua mapema. Haki moja nitazungumza haqu zauji ala zauja, na nyingine haqu zauja ala zauji, yani analopaswa mwanamume kumfanyia mkewe na analopaswa mwanamke kulijua haki yake kwa mumewe. Hasa tutakapoondoka hapa tukaondoka na jambo muhimu ambalo litareduce ile grafu ya talaq au ile mizozo ya kindoa, maana ni mingi mingi. Anasema katika hadithi za wazee, Sadiki ukipenda, mfalme mmoja alitaka kujua mada hayat zaujia inakuwaje na mashakili zake, akawaambia watu, yule ambaye hana matatizo na mkewe basi akae, lakini kila mwenye matatizo na mkewe asimame. Basi anasema ulisimama msikiti mzima, including imam mwenyewe pia, maana kila ana matatizo na mkewe anyanyuke. Wakanyanyuka wote, mmoja hakunyanyuka, yeye kakaa. Watu wakamuhusudu kabla hawajajua nyuma yake kikao kile kuna nini. Sema mwenzetu mashaallah amebarikiwa, yeye hana matatizo. Akamwambia muulizeni, lakini mbona ndugu yangu umeishije wewe na mke bila matatizo kiasi? Akasema mimi jana tumepigana na mke wangu, kanipiga mpaka miguu kaivunja yote miwili. Sasa nilipoambiwa hapa tusimame, mimi siwezi kusimama, si kwamba sina matatizo, miguu hapa mmekuja kwa kusota. Kumbe yeye ndo na mashakili makuu, kapigwa, mke anajua karate, kamvunja miguu, hawezi kusimama. Kwa hiyo haya mambo yapo na yataendelea kuwepo, ni mambo ambayo ni juz'un lam yatajazza min alhaya. Wanasema wazungu, problems are part of life, yani mashakil juz'un min alhaya, namna ya kuya overcome na kuya solve. Sasa katika dini Rasuluna alkarim ametufundisha mengi. Miongoni mwa zile huquq ulama ulfiqhi walizozitaja pia ni katika mafunzo ya Mtume. Nambari moja katika haki ya mke juu ya mume, ile ala ndo inatuhukumu katika huquq, akisema haqu zawjati ala azauji, yani anayopasa mume kumfanyia mkewe ala. Kwa hiyo haki ya mke afanyiwe na mumewe, nambari moja husnul muashara, waashiruhunna bil ma'ruf, tangamano jema, fungamano jema, kuishi naye kwa wema. Shurahul hadith na mufassirul Quran wametohoa au wakatoa vitu vitatu katika waashiruhunna bil ma'ruf muhimu sana, yani an yalina alaihin, yule mume awe laini, awe mnyumburufu, awe flexible. An yalina alaihin, katika muashara awe mtu laini sana kwao. Kuna baadhi ya message unapewa nyumbani ukioa, mbegi kaza, usiwe bwege, usiwe mtu soft soft. Hawa wanawake wakikupanda kichwani hawa utakuwa upindui meza, na ni aibu yani kwamba unamwona fulani yule na ndevu zake yule kaekwa hapa, kaekwa hapa, anamzungusha mkewe anavyotaka. Yani ni aibu kubwa wewe ikiwa umekuwa laini kwa mkeo. Kumbe katika muashara antalina lahun, kuwa laini. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad, yeye ni laini kwa watu wake zake, na ndio maana akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mzuri kwa wake zake na mimi mtume wenu mzuri kwa wake zangu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Katika sifa za Mtume, linta lahum, umekuwa laini kwao, flexible, mnyumburufu kwao waumini. Sasa katika husnul muashara antalina lahum, uwe laini kwao.
Nambari mbili, antarfuqa bihin, uwe mpole kwao. Namba tatu, antatahammala aladha, uweze kuwa mvumilivu na msubirifu kwa kila ambacho unakiona ni cha maudhi kutoka kwao. Mambo matatu, kwa sababu wanawake wanahitaji hiyo. Kwa hadithi ya Mtume, istausu bin nisai khairan fa innahunna khuliqna min dhala ahwaj, wameumbwa wamepinda na mbavu iliyopinda. Kisha Mtume ka explain, in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwaj, ukienjoy naye ukistarehe naye utakuwa unastarehe na kuna kupinda bado. Kisha akasema lan tastaqima ala tariqa, yani mwanamke hatokuwa katika istiqama katika njia. Kwa maana gani? Hadithi hii watu wengine wanaifahamu vibaya, labda kwamba mwanamke ni mchafu, ni mzinifu, ni hapana, sio hayo. Vile ulivyo wewe na mimi katika mambo fulani fulani na tabia fulani fulani, wanawake hawako hivyo hata wanapokuwa katika starehe. Wewe unavyokwenda sio wao wanavyokuja. Kila kitu chao kinaweza kuja bibutin shadid. Jitayarishe, baada ya dakika 10 na kuja kukuchukua, atachukua saa nzima. Unaona vitu kama hivyo, mfano yani, nakupa hiyo mifano. Nitakuja kukupitia baada ya robo saa. Sasa jifundishe. Na mimi mke wangu anamwambia hivyo, namwambia nishafika, kumbe wala sijafika, ndio ndo naanza safari sasa. Na wallahi nikifika bado hajashuka, bado hajafika pale pale. Sasa unapomsoma na wao wanatusoma vile vile, na wao ni mahodari katika kutusoma. Wallahi alazim, wanawake kama wataniona hapa nilipo wanaweza kusema ile kofia Othman Maalim alivaa mwaka jana, yani kofia nimevaa mwaka jana, anajua siku fulani mwaka jana alivaa kofia fulani. Ndio maana unakuta wanawake wana nguo nyingi kwenye kabati, lakini ukiambia mbona umealikwa harusi, anasema sina nguo, sina nguo, kwa sababu anajua hizi zote nilizovaa zote wanazijua wenzangu. Hii ulivaa harusi ya Halima, hii ulivaa harusi ya Fatuma, hii ulivaa harusi ya Khadija, wewe huna nguo siku zote hizo. Yani wanakuhesabia hata ziwe milioni, na wewe wanakujua. Kuna mtu anakujua vizuri kama mkeo. Hivi vitu vyote hivi katika mapungufu yote haya ndio inasababisha mara nyingine kukawa kuna ihtikakat baini wa bainak, hata mke mmoja, wawili, watatu, vishindo havikosekani. Kuna watu wengine wanafikiri labda mtu mwenye vishindo vingi katika maisha yake ni yule mwenye wake wawili, watatu, wanne. Saa ingine unaweza ukawa na mke mmoja tu, lakini ikawa kama wanne, huyo huyo mmoja tu peke yake, vishindo vyake. Nimepokea kutoka kwa Sheikh Khalfan Al-Adawi, anasema mtu mmoja alikuwa na wake wawili. Basi akija nyumbani kwake amechoka taabani, mfano Salma na Khadija mke wake. Basi akitaka maji anamwambia Khadija, nataka maji. Akimwita Khadija, Salma ananuna, kwa nini umemwambia Khadija akuletee maji hujaniambia mimi? Basi siku ya pili anakuja Salma, lete, lete maji. Khadija sasa ananuna, kwa nini umemwambia Salma? Basi ikabidi akija nyumbani anawaita wote wawili, Salma na Khadija, nataka maji. Pia bado ikawa halijamtoa ile, mbona kwanza umeanza na Salma hujaanza na Khadija? Basi alikuwa akija anasema oho, nataka maji, yani hataji tena jina. Umeona usumbufu wake wenye wake wawili wawili wanajua hizi taabu hizi, wanazifahamu. Hii rawahu Sheikh Khalfan al-Adawi. Yote haya ndio yale Mtume sallallahu alaihi wasallam waashiruhunna bil ma'ruf alivyosomeshwa na Mola wake, na sisi tukaambiwa kuwa laini kwake, kuwa mpole kwake na tahammali al-adha. Lakini pia subhanallah, yeye mwanamke anatakiwa awe na moja miongoni mwa mambo makubwa ambayo akiyakamata ndoa itatatua matatizo yake mengi sana. Ni lipi? Hii ni haki ya mke kwa mume, yani lile analopaswa mume kulifanya kwa mkewe. Na hii ninayoitaja ya mwisho ni haki ya mke, yani haki ya mume kwa mke wake, analopaswa mke alifanye, alikamate, Alishike vizuri ili atengeze msingi wa ndoa yake. Zaujiha ni yule mke kujua cheo cha mumewe alichowekwa na sheria. Mwenyezi Mungu kamweka mume katika cheo fulani. Akishakijua tu mwanamke kile cheo cha mumewe, tutaepuka migogoro mingi ya ndoa au tutapunguza. Na ataijuaje thamani yake? Aende tu akasome Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Asome aone kwamba huyu Allah kamweka hapa kwamba ni kiongozi wangu mimi, nimsikilize. Pia isome ile hadithi ya Mtume alipokuja Bibi Asma nyumbani kwa Mtume kwa haja zake, akamuuliza Mtume sual, adhatu zaujin anti, we bibi, we umeolewa, una mume? Akasema naam. Akamuuliza kama una mume, kaifa anti lahu, yani habari zenu zikoje katika maisha yenu we na mumeo? Yani akiridhika unaishi naye vipi katika ridha? Akikasirika unaishi naye vipi katika kukasirika? Akiudhika unaishi naye vipi katika kuudhika? Akikuamrisha unaishi naye vipi katika amri zake? Akikukataza, kaifa anti lahu, ukoje wewe, maisha yenu yakoje na huyo mume? Yule bibi akasema, wallahi la aluhu illa ma ajaztu anhu, Rasulullah, mimi simkatalii mume wangu jambo, labda sina uwezo nalo. Mtume akamwambia, undhuri, tizama vizuri, fa innahu jannatuki wa naruki, huyo mume ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Yani inaweza ikawa sababu ya wewe.